Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. E bana, hapa ni Infotainment, sehemu moja tu ambapo tunakuletea yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo moja kwa moja tunaelekea mpaka viwanja vya mazoezi vya Young Africans ambapo tunakutana na picha ambazo zina trend kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Na hii ni picha ikimuonesha Jonas Mkude kwa mara ya kwanza akiwa viunga vya Young Africans, akiwa anafanya mazoezi huku akiwa ametinga jezi za Young Africans. Sasa kubwa ambalo linasambaa kwa kasi ama lina trend kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na muonekano wa Jonas Mkude, ambapo wengi wameutafsiri, yani wale mashabiki ambao wamekuja kukomenti wakiutafsiri kwamba kwa sasa Jonas Gerard Mkude ana furaha ya kupitiliza tofauti na sehemu ambayo ametoka, anazungumzia Simba Sports. Sasa kutokana na muonekano ambao Jonas Mkude anaonekana nao kupitia picha hii inajidhihirisha na kupelekea mashabiki kuanza kukomenti na kudai kwamba toka wamfahamu Jonas Gerard Mkude maarufu kama Nungunungu hawajawahi kumuona akiwa na pozi ama sura ya furaha kama anavyoonekana this time akiwa analitumikia Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Sasa utazitazama hizi picha kupitia BinaTV zenu, utatuambia ni kweli Jonas Gerard Mkude ana furaha iliyopitiliza ukikompea na jinsi ambavyo alivyokuwa back in the days akiwa analitumikia kikosi cha Simba na sasa hivi ambavyo anaitumikia Young Africans. Sasa utakutana na ujumbe wa Ali Kamwe, msemaji Young Africans, ambaye amemposti Jonas Gerard Mkude na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Nungunungu anasema hajawahi kupata furaha kwenye mpira kama anayoipata hivi sasa pale Avic Town. Wananchi wanakusubiri kwa hamu. Akamtagi Jonas Mkude Jumamosi pale Benjamin Mkapa kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya mwananchi. E bana, sasa hii ni kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii na ikihusisha picha za Jonas Mkude akiwa mazoezini Avic Town, ambapo Young Africans wameweka kambi pale kujiandaa na msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Na picha hizi zikimuonesha Jonas Gerard Mkude akiwa na furaha isiyo kifani, na huku Ali Kamwe akituibia asili kwamba Jonas Gerard Mkude amesema mwenyewe kwamba hajawahi kuwa na furaha kama sasa hivi akiwa Avic Town kwa ajili ya mazoezi ama kujifua na msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa ngoja tusome kwa wale ambao wamekuja comment kuhusiana na hii post ya Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Au utakutana na comment ya Gerson Fraga Vieira, tunafahamu alishawahi kucheza kikosi cha Simba. Yeye amekuja kucomment na ujumbe ambao unasomeka hivi: Unaenjoy sana kaka wangu, I miss you. Then kamtagi Jonas Mkude. Kuna comment ya MC Ndimbo anakuambia uongo, wenye raha wapo huko Uturuki, raha gani unalipia bukujero? Lakini kuna huyo ajiita Young anakuambia toka nizaliwe sijawahi muona Nungunungu ana furaha kiasi hiki jamani. Then Ally Kamwe alikuja kumjibu akamwambia sio peke yako, wengi wamesema hivyo. Lakini kuna ujumbe wa Selemani Elias anakwambia mbona akashakuwa mweusi tayari mwanetu. Hiyo ni kama vile anajaji kuhusiana na muonekano wa Jonas Gerard Mkude. Lakini kuna comment ya Kasim Mbappe anakwambia mfanyakazi yoyote anakuwa na furaha zaidi kipindi cha pensheni. Kwa hiyo furaha yake ipo hapo kwa sababu ya mtonyo, sijui unanielewa. Lakini kuna huyu anajiita Mr. Nsokoro anakwambia vina muda basi, how comes mtu ukae miaka 13 bila kuwa na furaha na bado uendelee kuwepo? Anyways, acha tu tuseme hapo kuna shida kidogo, yamkini kwa aliyesema au mchezaji mwenyewe. Ibani kama vile anajiuliza kwa sababu Jonas Gerard Mkude ameitumikia Simba kwa takriban miaka 13. Sasa jamaa anajiuliza, inawezekana vipi bwana uitumikie sehemu kwa miaka 13 afu usiwe na furaha yoyote? So ni kama vile jamaa ameanza na vina muda basi. Lakini kuna hii comment ya Hussein Kinyungi anakwambia acheni kuona kila mmoja ni mjinga. Sasa kama akuwa na furaha Huko alikotaka alipotoka aliwezaje kuishi miaka 13? Jaribu kuongea maneno yenye tija, sio kututia ujinga mashabiki wenu. Lakini kuna hii comment ya Gift Athman anakwambia mstaafu alienda kula mafao yake Jangwani. Yani ni kama vile anaona kama Jonas Gerard Mkude kupitia soka la kiushindani tayari amestaafu. Sasa kule Young Africans amekwenda kula mafao ya uzeeni, sio unanielewa? Lakini kuna huyu jamaa anajiita Mr. Teo anakwambia hivi sasa unawaona wanauto wenzako wajinga au unawachukuliaje jamani? Unawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. E bana, comment ni nyingi sana kuhusiana na hii picha ya Jonas Gerard Mkude ambayo imezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha Jonas Gerard Mkude akiwa na tabasamu la kutosha kabisa. E bana, mimi ni Jack.